عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب أليم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبد الله ورسوله. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من آل النار. Asifiwe Allah tabaraka wa taala. Sifa njema kamilifu zinamstahiki peke yake, hana mshirika katika uungu wake. Tunamsifu na kumtukuza na kumuomba msaada kutokana na maisha ya dunia tunayoishi. Pia tunamuomba msamaha kutokana na makosa ambayo tunayotenda usiku na mchana. Aliyeona Qur'anul Karim na Sunnatu Nabawia kwamba ndo njia pekee itamfanya afaulu duniani na akhera, akashikamana navyo, huyo bila shaka Waislamu Allah atampa saadatu daraini, furaha ya nyumba mbili, saadatu dunia wa saadatu akhira, furaha ya hapa duniani, maisha mazuri, na furaha kubwa akhera ambayo ni kuingia peponi. Allah tujalie miongoni mwa watu wa peponi. Na kinyume chake yule ambaye atakayeona Qur'ani na Sunnatu Nabawia kwamba ndio mwongozo, akavipuuza, akavipinga, akavitukana kwa sababu ya tamaa ya maisha ya dunia, huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa maisha tandonka, maisha ya dhiki duniani, wasayahshuruhu yawma alqiyamati ama, Na siku ya Kiyama Allah anamwahidi ya kwamba atamfufua macho mawili ayaone. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusiani bila kuisahau nafsi yangu, tumche na tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala, na tuzifate sunna za Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, ilamu anna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala liibadihi mawasima yataqarrabuna fiha ilayhi bi anwa'i ta'at. Waja Allah, eleweni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake kwa sisi ummati Muhammad sallama amejalia akatupa nyakati na misimu ambayo misimu ukijikurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya kheri unakuwa karibu ya Mola wako na malipo na ujira unakuwa ni mkubwa ambao una kifani Waislamu. Kweli ibada ni nyingi, lakini Allah tabaraka wa Taala alitukuza nyakati fulani kuliko zingine, akatukuza watu fulani kuliko wengine, akatukuza malaika fulani kuliko wengine. Huyu ni ugawaji wa Allah tabaraka wa Taala, na yeye ndo mjuzi wa hali ya juu. Ndugu zangu Waislamu, Allah kutupa hizo nyakati, fayaghfiru lahum dhunuba wa yarfa'u lahum darajat. Sababu kubwa Allah tusamee madhambi yetu, kwa kuwa binadamu sote ni wakosaji. Mtume anatuambia kullu ibni adama khata'un, kila binadamu awe shekhe awe maamuma awe nani ni mfanya makosa. Wa khairul khata'ina atawabuna, na mbora wa wakosaji ni yule ambaye baada ya kukosea kufanya dhambi anakaa chini anafikiria, anaona nimemkosea Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, anakimbia na sujudu rakaa mbili, anainua mikono, e Mwenyezi Mungu nimekosea nisamee, alafu harudii tena kufanya lile kosa ambalo aliyemwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Ndugu zangu Waislamu, ayamun qalaila, ni siku chache za kuhesabika. Yati Ramadhan, Ramadhani itakuwa imepisha hodi, imegonga. La budda an natahayya lahu min al'an, lazima kila Muislamu ambaye anasikiliza khutba ya leo aelewe ya kwamba lazima ajiandalie Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni dhaifun karim, ni mwezi mkarimu ambaye ni mgeni, thamani yake haina thamani, maana yake ni mgeni wa hali ya juu. Kwa nini Waislamu hatumjiandalii mgeni kama huyo? Leo Muislamu anaweza kuwa binti yako, kijana wako alikwenda nchi za Ulaya mwaka wa 2000 mpaka leo ni miaka 22. Aishahidi atakuja, umehewa hajagi, anakupigia mama, huu mwaka tunafunga wote Ramadhani. Hivi kweli kwa miaka 22 na kwa uwezo ambao anakusaidia utaandaa mazingira gani kwa kumpokea mtoto wako? Na sio vibaya, alhamdulillahi rabbil alamin, lakini Ramadhani ndio mwezi ambaye ni mgeni wetu sote, na lazima tujiandae ili tupate ubora na tupate ukarimu mkubwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Leo Ramadhani zinatufia bure, sababu gani? Hatujui thamani yake, hatujui ubora wake. Anasema Sheikhul Islamu ya kwamba tallahi, namuapa Allah tabaraka wa taala, anaapa Ibnul Jauzi anasema kwamba lau qila li ahli alqubur, laiti wangeliambiwa ama Allah angewakhiarisha watu wameshakufa makaburini, akawaambia takhayaru, hebu chagueni ama tamanini. Anasema wallahi latamannau yawman fi shahri Ramadan, wallahi nakuwapieni watu wa kaburini mle ndani wameshaona realite ya mambo, kama ni adhabu wameiona, kama ni ibada walizozipuuza malipo yake ameyaona. Anasema kwa jinsi wameishaishi kaburini, wallahi wangemwomba Allah, ya Rabbi, turudishe duniani, utupe tu siku moja ya Ramadhani alafu turudishe kaburini. Kwa sababu binadamu anapotumia tu in journée ya Ramadhani vizuri inatosha kusamehewa madhambi na kupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. An Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu qal, kutoka Usama mtoto wa Zaidi, Allah amuwe radhi, anasema hasasa katika hizi siku leo ni tarehe 15. Leo ni tarehe 15 mwezi mtukufu wa Shaaban, bimaana bado wiki mbili hazizidi hazipungui, tutakuwa tumeingiza miguu yetu ndani ya Ramadhani kwa wale ambao Allah atawapa uhai. Zaidi anasema ya Rasulallah, lam araka tasumu shahran mina shuhuri ma tasumu min Shaaban, ewe Mtume, sijapata kukuona unafunga miezi katika miezi yote ya Kiislamu kama unavyofunga Mshaabani. Katika riwaya nyingine wanatuambia Mtume alifungaga mwezi mzima, ni Ramadhani peke yake, lakini miezi yote 11 Mtume hakuwahi kufunga siku nyingi kama za Shaaban. Mtume akasema, unajua kwa nini ya Zaid?